Kwa mtu wa Mungu anatakiwa awe na jicho la tofauti. Miji yote leo iko bize kwa sababu ya kupokea majira mapya. Nasema wewe mtu wa Mungu, wewe mtoto wa Mungu, lazima uwe na jicho la tofauti. Na wakati tunaomba wiki hii, tuliona mambo 8 yanayoweza kumsaidia mtu kwanza kuupokea mwaka vizuri, halafu ule mwaka ukawa na matokeo ya ushindi. Sio tu unapokea mwaka, lakini ni mwaka lazima uambatane na matokeo. Matokeo ya ushindi, matokeo yanayoenda kushangaza tena. Watu wanakufahamu, mwambie jirani yako, watu wanakufahamu, lakini haya mambo 8 huwa yanabadilisha historia. Yanabadilisha historia, yanamuingiza mtu kwenye utukufu usio wa kawaida. Tuliona jambo la kwanza, unapo utengeneza mwaka lazima utengeneze ukiwa na madhabahu. Jambo la kwanza, lazima utengeneze ukiwa na nini? Umeisimamisha madhabahu ya Mungu aliye hai. Na nilikwambia kuna watu sasa hivi wameshaenda hadi baharini, wameshaenda kutambika, wameshachimbia ilizi, yani kwa ajili ya huu mwaka. Kuna watu wameenda milimani kutoa makafala, kuna watu wameenda kwa waganga wa kienyeji, kuna watu wanaamini ya kwamba mwaka huwa unaendeshwa na madhabahu. Na sasa sisi watoto wa Mungu aliye hai tunayo madhabahu, haleluya, iliyo juu sana, na kuhani mkuu ni Yesu mwenyewe, na damu yake inanena mema. Mshangilie Bwana. Wenzako wako watu wameenda, na kuna watu mpaka wamekutana na ibilisi mwenyewe ana kwa ana kwa ajili ya kutengeneza madhabahu ya kuushika mwaka huu. Wafanyabiashara mpo hapa, punga mkono hewani. Wamesharoga mpaka masoko, wenzako wameshatambikia, wameshasimamisha nini madhabahu, kwamba mwaka huu. Wafanyakazi mpo hapa, kuna watu hata kwenye maofisi wameshaweka madhabahu. Isivyo Bwana aliyekuheshimu jioni ya leo, unavuka mwaka na madhabahu ya Mungu aliye hai. Haleluya. Unavuka mwaka na madhabahu ya Mungu aliye hai. Madhabahu ya Bwana itakulea, madhabahu ya Bwana itakusimamisha, madhabahu ya Bwana itakutegemeza, madhabahu ya Bwana itakuketisha, madhabahu ya Bwana itakufanya utawale, madhabahu ya Bwana itakupa kumiliki. Halafu na madhabahu zingine zote zitakuwa zimenyamaza mbele yako. Shangilie Bwana, hiyo inatokea. Mwambie jirani yako, hakuna wa kufuta hiyo, hakuna wa kufuta hiyo, hakuna wa kufuta hiyo, hakuna wa kufuta hiyo. Huo muhuri umepigwa tayari. Huo muhuri umepigwa tayari. Halafu muda ni mchache, sina I don't want to repeat, lakini utafuatilia kwenye vipindi vyetu ambavyo tumeanza viko hewani. Jambo la pili tuliona unatakiwa kuchukua mwaka ukiwa umesimamisha maagano na Mungu aliye hai. Haleluya. Unasimamisha agano tena. Haleluya. Unauisha agano wako. Sasa hivi wako jamaa wameishaweka maagano. Wameishaweka nini? Wameishaweka nini? Wameishaweka nini? Wameishaweka nini? Haya, mwambie jirani yako, na wewe weka la kwako na Mungu aliye hai. Weka la kwako na Mungu aliye hai. Simamisha la kwako na Mungu aliye hai. Unavuka mwaka ukiwa na maagano na Mungu aliye.
Ai! Na hivyo nasema uko kwenye hilo agano kuna baraka zako. Kwenye hilo agano utakula, kwenye hilo agano utaishi, kwenye hilo agano utastawi, kwenye hilo agano utabarikiwa. Kwa sababu anasema Mungu anawapa nguvu za kupata utajiri ili nini? Alifanya imara agano. Kwa hiyo kwenye hilo agano, haleluya, hiyo namba 2 imeisha pigwa muhuri, hakuna wa kufuta hiyo. Mshangilie Bwana. Haleluya. Papa. Haleluya. Muhuri wa moto wa Roho Mtakatifu. Papa. Wako watu wameshatengeneza maagano. Hivi ninavyokuambia usifanye mchezo. Wameshatengeneza maagano kwenye maofisi, wameshatengeneza, na wengine hapa mmeshatamkwa bila kujua kwamba huyu asinipite. Naweka agano, huyu mwanaume huyu asinipite kwenye hili soko, huyu mwanamke asinipite kwenye hii ofisi, huyu asipande cheo kwenye hii ofisi, huyu asibarikiwe tena. Sikiliza wewe, hilo agano linakufa, alafu la Mungu aliye hai linasimama. Come on. Piga kelele, sema kama kuna mtu yoyote amelitaja jina langu kwenye madhabahu, amelitaja jina langu kwenye maagano ya kuzimu, ninatengua hiyo, ninatengua hiyo, ninabomoa hiyo. Agano la Mungu aliye hai linasimama peke yake. Yo! Maagano ndani ya familia, maagano ya mizimu, maagano ya mapepo, maagano ya magonjwa, maagano ya laana, maagano ya kuzimu, yanakufa, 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 yanakufa. Toka kwenye mwaka ninaouendea. Achia mwaka wangu, achia mwaka wangu, achia mwaka wangu, achia mwaka wangu, achia mwaka wangu. Nakupiga, nakupiga, na kuaibisha, na kuangusha. Mwaka unavuka na maagano. Na kufundisha sasa, mwaka unavuka na nini? Na maagano. Mwambie jirani yako, chukua hiyo muhuri, umepigwa, hakuna wa kufuta. Oh, thank you Jesus. Hallelujah. Jambo la tatu. Jambo la tatu, mwaka unahitaji viapo. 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 Mungu anamwambia Abrahamu, nakuapia, nakuapia utabarikiwa. Nakuapia utabarikiwa, na uzao wako utamiliki malango ya adui zako. Hicho ni kiapo. Hicho ni kiapo. Ape Bwana kwa ajili yako usiku wa leo. Nasema ape Bwana kwa ajili yako. Ape Bwana kwa ajili yako. Sema viapo vingine vyote vikafe, kiapo na Mungu wangu kikasimame. Haleluya. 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 Jambo la nne, huo mtiririko uelewe unavyofanya kazi. Unavuka mwaka na ahadi za Bwana. Yeah. Unavuka mwaka na nini? Na ahadi za Bwana. Haleluya. Unavuka mwaka na neno la unabii. Unavuka mwaka na neno la unabii. Unavuka mwaka na neno lenye pumzi ya Bwana. Unavuka mwaka na unabii. Ahadi za Bwana, hebu sema zinatimia sasa. Hiyo setup hiyo yote hiyo ni complete. Haleluya. Hilo ndio kabati lako. Hilo ndio kabati lako. Ya kwanza madhabahu iko hapo. Inayofuata magano yako hapo. Inayofuata viapo. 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 Hata wachawi wanakuaga na viapo. Haleluya. Mizimu inakuaga na viapo. Nilikwambia juzi, Biblia inasema hata maadui wanasema hivi, wanaume kadhaa Wamesema hawatakula hata kunywa, wamejiapiza mpaka wameua, mpaka wamemuua Paulo. Kwa unaweza ukaona viapo vipo vinafanya kazi. Jambo la nne, ahadi za nani? Ahadi za nani? Mshangilie Bwana. Ahadi za nani? Mwambie jirani yako usisikilize stori zozote. Usifungue sauti yako kusikia stori zingine, makelele mengine. Weka macho yako kwenye ahadi za Bwana. Weka macho yako kwenye ahadi za. Unavuka mwaka na ahadi za. Jambo la tano, mwambie jirani yako, ya nne, muhuri umepigwa, hakuna wa kufuta hiyo, imeshaandikwa. Piga kelele, sema imeshaandikwa kwa ajili yangu, imeshaandikwa kwa ajili yangu, imeshaandikwa kwa ajili yangu, imeshaandikwa kwa ajili yangu, hakuna wa kufuta hiyo. Jambo la sita, urithi wa kiungu. Urithi wa kiungu. Mwambie jirani yako unavuka mwaka na urithi. Uko urithi kutoka kwa Bwana, uko urithi, unavuka nao, unavuka nao, unavuka nao. Anasema hivi, kila silaha itakayorushwa, itakayotengenezwa, itakayokuwa design against you haitafanikiwa. Angalia pale point moja, anasema huu ndio, huu ndio. Piga kelele, navuka mwaka na urithi. Urithi wa baraka zangu, urithi wa uzima wangu, urithi wa miujiza yangu. Na kushangilia Bwana kwa urithi. Navuka nao. Piga kelele, navuka nao, navuka nao. Haleluya. Bwana anakuwa mpaji wako, anakuwa mpaji wako, anakuwa mpaji wako. Unaiona hiyo? Anasema usiyakumbuke mambo, usiyakumbuke mambo ya zamani, mambo ya kwanza yaliyopita, hata ya mwaka huu yameshafungwa. Tazama, ninatenda jambo jipya, litachipuka, nitafanya njia. Haleluya. Nitatengeneza mito ya maji jangwani, nitatengeneza mito ya maji jangwani. Hebu piga kelele, sema Bwana atanitegemeza, Bwana atanitegemeza. Unavuka mwaka na upaji wa kiungu. Mwambie hiyo imeshapigwa muhuri kwa ajili yako, hakuna wa kufuta. Piga kelele, hakuna wa kufuta, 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 hakuna wa kufuta. Ulinzi wa kiungu, askari wasioonekana kwa macho wapo, wanavuka na wewe sasa, halafu wanaanza maisha mapya na wewe. Wao mshangilie Bwana. Majeshi, majeshi ya Mungu aliye hai yanavuka na wewe. Malaika wa Bwana wanavuka na wewe. Malaika wa vita wanavuka na wewe. Haleluya. Kuhakikisha kila kitu kinakaa sawa. Ya nane ya mwisho, unavuka mwaka na uongozi wa kiungu. Yaani Bwana anakuongoza mwenyewe. Hujatangulia wewe, ametangulia yeye. Kabla wewe hujaenda, Bwana anaenda kwanza. Kabla hujakanyaga, Bwana anakanyaga kwanza. Kabla hujashika, Bwana anashika kwanza. Uongozi wa kiungu. Navuka mwaka Bwana akiwa amenitangulia. Mwambie jirani yako, hiyo imepigwa muhuri tayari. Hakuna wa kufuta, hakuna wa kufuta. Mambo nane yaelewe haya. Unaishi kwa madhabahu. Maisha yanaendeshwa na madhabahu, kwa taarifa yako. Maisha yanaendeshwa na maagano. Maisha yanaendeshwa na viapo.
Kwa sababu kukiwa na madhabahu kuna agano, na kukiwa na agano lazima kuwe na viapo, na kukiwa na viapo lazima kuwe na matamko, lazima kuwe na ahadi. Ndio inavyoenda. Mwambie jirani yako ndivyo inavyoenda. Usivuke mwaka kienyeji, ndivyo inavyoenda. Achana na madhabahu ya ukoo wenu, achana na madhabahu ya babu zenu, achana na madhabahu ya kabila lenu, achana na madhabahu hizo, ni feki. Ya Mungu aliye hai inatosha. Usiingie kwenye maisha bila madhabahu, utakwama. Usiingie kwenye maisha kwa sababu utakutana na wenzako wanazo za kwao tayari. Halo, wameshaweka tayari. Wameshaweka kwenye njia panda, wameshaweka kwenye mabarabara, wameshaweka kwenye vyanzo vya uchumi, wameshaweka kila kona. Ashukuriwe Bwana aliyetuchezesha usiku wa leo. Oh, oh, oh. Unavuka mwaka. Huo ndio utaratibu. Huo ndio utaratibu. Abrahamu alifanya hivyo. Abrahamu alifanya hivyo. Kulikuwa nani na madhabahu, alafu maagano, viapo, urithi, ahadi. Hii seti yote unaiona. Nuhu alifanya hivyo, Isaka alifanya hivyo, wakina Musa walifanya hivyo, kina Elia, kina Elisha walifanya hivyo, waliishi hivyo. Maisha yanaendeshwa na madhabahu, na inategemea aina gani ya madhabahu umeisimamisha, inategemea aina gani ya maagano umeyafanya, inategemea aina gani ya viapo umevifanya. Kama unakwenda unakuta vitu havieleweki, unasema hapa mbona hapa nini? Sikiliza, sikiliza, issue ziko madhabahuni. Kabati la mambo mangapi? 8. Wewe unavuka mwaka tu kienyeji. Wewe hapo, kama kuna mtu amekunyatia, nasema kama kuna mchawi amekunyatia, kama kuna viapo vya kuzimu vimekunyatia, vikanyamaze sasa hivi ninavyoongea. Piga kelele kwa Bwana, vikanyamaze sasa hivi. Kama kuna viapo, nasikia siku hizi wanachukuaga na nini na hatua, yani ukikanyaga hivi kumbe ile wanaibeba. Nasikia utarudisha, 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 utarudisha. Piga kelele, sema utarudisha, utarudisha, utarudisha. Zabodeno gazofaya dribosete sesela blakoya madeseta blutateino glofota. Utarudisha, utarudisha. Nina agano na Mungu, nina madhabahu yake, nina kiapo naye, nina ahadi naye, nina urithi wake. Haleluya! Afya yangu utarudisha, uzao wangu utarudisha, mali zangu utarudisha. Nina agano na Bwana, maono yangu yatasimama kwa ajili ya ushuhuda. Utarudisha. Bladeno nakosa tetraboya. Nina agano na Bwana, nina madhabahu yake, nina viapo naye. Come on, come on church. Nina viapo na Bwana, nina viapo na Bwana, nina ahadi zake. Kabati lina draw 8. Mwambie jirani yako, hili sio kabati la vyombo vya plastiki au vyombo vya mabati. Ili kabati mambo 8, draw 8. Haleluya. Thamani yake sio ya kawaida. Bwana anakupa. Mungu anamtokea Isaka. Mungu anamtokea Isaka, anamwambia Isaka, usiende huko unakotaka kwenda, kaa hapa nitakubariki, kwa sababu nina viapo na Ibrahimu, lazima nivitimize. Halafu Isaka alipotii ndani ya mfumo huu, ukisoma pale anasema Isaka akawa mkuu sana.
Ukuu umetokana na nini? Na mambo 8. Isaka akawa. Tatizo lenu hamuamini, watu wa kizazi hiki, shida yenu hamuamini kwamba ulimwengu wa roho upo. Mimi nasema ulimwengu wa roho upo na unaishi. Nasema ulimwengu wa roho una viumbe, wapo. Wapo viumbe wa rohoni. Ndio maana unahitaji mambo haya 8, na haya yote ni kwa jinsi ya roho. Alafu kwenye mafamilia yetu kuna wengine anaenda kwenye madhabahu za giza kimya kimya, we hujui, una taarifa, anaenda kukutaja, nimekuja, si mnanijua? Si mnanijua mimi? Sasa wote nimewawakilisha walioko Dar es Salaam wanaotokana na damu ya familia hii, nimewawakilisha kwenye madhabahu hii. Tumewakwaza muda mrefu mizimu. Naomba sasa leo nimekuja kuhuisha maagano. Nasema atukukutuma mimi, sijakutuma unipeleke azezo magrotea trizefotare kasota playate, sijakutuma. Wapo wanakutaja bila ruhusa yako, wanakutaja bila taarifa yako, na huna habari. Wapo, mtarudisha jina langu. Thubutu yake. Nafsi yangu haitachezewa tena, mwili wangu hautachezewa tena, akili hii haitachezewa tena. Mshangilie Bwana, haitachezewa tena. Nimekataa. Safari hii Bwana amekufanya fiti. Safari hii Bwana Yesu amekuweka fiti. Safari hii Bwana Yesu amekuweka fiti. Jiandae kwa maajabu. Jiandae kwa maajabu. Celebrate the season of miracle. Unavuka mwaka. Unavuka mwaka, akili yako inafunguliwa, roho yako inafunguliwa. Wanawake na uzao, tumbo lako linafunguliwa. Naomba unisikie hapa, kama una vita ya uzao, tumbo lako linafunguliwa. Oh, katika jina la Yesu. Na wakati nasema hivi, unapiga kwenye tumbo hilo, lipige pige, lipige pige. Wewe lipige kwa imani, lipige, lipige, lipige. Ndani ya tumbo hili utatokea uzao. Ndani ya tumbo hili atazaliwa mtoto. Mshangilie Bwana. Mwanzo sura ya 26. Angalia lugha ya Mungu. Angalia lugha ya Mungu. Anasema hivi. Sikiliza, huyu ni Mungu anaongea. Angalia lugha anayoongea. Anasema hivi. Anasema Bwana akamtokea akasema, usishuke kwenda Misri. Kaa katika nchi nitakayokuambia. Kaa ugenini katika nchi hiyo, nami nitakuwa pamoja nawe na kukubariki. Maana nitakupa wewe na uzao wako nchi hizi zote, nami nitakifanya imara kiapo. Umeona maisha ni viapo. Nitakifanya imara kiapo. Nitakifanya imara nini? Kiapo. Oh Jesus. Nami nitakifanya imara kiapo nilicho mwapia Ibrahim baba yako. Haleluya. Haleluya. Nitazidisha uzao wako kama nyota za mbinguni, nami nitawapa uzao wako nchi hizi zote, na katika uzao wako mataifa yote ya dunia watajibarikia, kwa sababu Ibrahimu alisikia sauti yangu, akayahifadhi maagizo yangu na amri zangu na hukumu zangu na sheria zangu. Ule mstari angalia wa 12. Angalia matokeo, anasema hivi, Jesus is Lord. Isaka akapanda mbegu katika nchi ile, akapata mwaka ule vipimo 100 kwa kimoja. Bwana akambariki, na mtu huyu akawa mkuu, akazidi kustawi hata akawa Babe, akawa mbabe sana, akawa mkuu sana. Unajua hayo ni matokeo ya nini? Ya madhabahu. Ya nini? Ya maagano. Unaona huyu yuko juu sana, yuko juu sana. Kwa nini? Kwa sababu kuna nguvu isiyo ya kawaida inayaendesha maisha. Haleluya. Kuna nguvu isiyo ya kawaida inafanya nini? Inayaendesha maisha yake. Ukiwasoma wote hawa unaona walichukua baraka, inaitwa baraka ya kuwa juu ya mambo yote. Baraka ya kuwa juu sana, very far on top. Baraka ya kuwa juu sana. Anasema mtu huyu akazidi kustawi akawa mkuu sana. Ukisoma na Abrahamu anasema akawa tajiri sana. Haleluya. Wa fedha na dhahabu, ni mtu mkuu sana. Halafu naona tamko la kuinuliwa juu sana linatokea. Tamko la kuinuliwa juu sana linatokea. Nuhu, unaona tamko la kuwa juu sana linatokea. Wana wa Israeli Mungu anawaambia nitawainua juu sana ya mataifa. Ni mtakuwa juu sana. Mtakuwa juu ya maadui, mtakuwa juu ya magonjwa, mtakuwa juu ya falme, mtakuwa juu ya njaa, mtakuwa juu ya kila aina ya vituko shetani atavisimamisha, mtakuwa juu sana. Haleluya. Halafu naona madhabahu kwenye Waefeso aliyokusimamishia Yesu. Bwana Yesu anasema kwenye Waefeso Biblia inasema kwa kufufuka kwake uweza na ubora ulio ndani yenu. Haleluya. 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 Juu sana ya nini? Ya falme. Juu sana ya sultani, juu sana, yani mbali sana. Hebu mwambie jirani yako hapo, yani shetani hata kukuta uko juu sana, wewe uko juu sana, very far. Kama hujui kuongea Kiingereza mwambie very far, on top, the first one, very far. Ndivyo wanavyoishi watu wa madhabahu. Bwana mwenyewe anawainua juu sana, anawaketisha juu sana. Kristo akiwa amesimamisha madhabahu yake, yatafuteni yaliyo juu sana Kristo aliko. Mshangilie Bwana kwa upaji wake. Haleluya, haleluya. Naomba sasa usimame, mwambie mpendwa, nakupa taarifa sasa. Wewe hapo, nakupa taarifa sasa. Ongea naye, mwambie nakupa taarifa sasa, kwa sababu una madhabahu yake Mungu aliye hai, kwa sababu na agano lake Mungu aliye hai, kwa sababu na viapo vya Mungu aliye hai, kwa sababu na ahadi zake Mungu aliye hai, kwa sababu na urithi wake Mungu aliye hai, na kwa sababu na upaji wake Mungu aliye hai, kwa sababu na ulinzi wake Mungu aliye hai, una uongozi wake Mungu aliye hai, wewe umeinuliwa juu sana. Wewe uko juu sana. Mwambie na sasa unao mwaka wa kuwa juu ya yote, mbali sana, mbali sana na mapepo, mbali sana na umasikini, mbali sana na roho ya mauti, mbali sana na laana za kuzimu. Mwambie wewe una baraka ya kuwa juu sana. Mwambie pokea mwaka wa kuwa juu sana. Very far, very far, very far. Pokea mwaka wa kuwa juu sana. Nasema pokea mwaka wa kuwa juu sana.
Mwaka wa kuwa juu sana, juu ya vituko vya shetani, juu ya mipaka inayosimamishwa. Piga kelele, sema Bwana umeniinua juu sana, mimi niko juu sana. Bwana ni moto. Ayayayayayaya. Oyoyoyoyoyoyo. Yesu ni Bwana. Yesu ni Bwana. Natangaza nimebarikiwa. Natangaza nimemwona Bwana. Natangaza niko juu. Piga kelele. Kimbia, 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 kimbia. Una dakika chache unaenda kupokea mwaka. Endelea kutamka. Endelea kutamka. Waambie hamtaniweza. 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 Nimebarikiwa. Nimebarikiwa. Nimeinuliwa. Yo! Hamtaniweza. Hamtaniweza. Oh, shout. Hamtaniweza. Celebrate the name of Jesus. Oh, yo, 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 yo. Wewe, wewe, wewe. Wewe usinyamaze, tembea, tembea, tembea. Hamtaniweza. Hamtaniweza, nina agano na Mungu aliye hai. Hamtaniweza, nina ahadi zake. Hamtaniweza, nina viapo na Mungu aliye hai. Nina neno la unabii. Nimeinuliwa juu sana. Ya, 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 ya. Watu wanaomba, watu wanaomba, watu wanaamini, watu wanapokea, watu wanatembelewa na Bwana, watu wanatembelewa na Bwana, watu wanatembelewa na Bwana. Wo, utasa unaondoka, kansa inaondoka, roho ya mauti inaondoka. Piga kelele, nina agano na Bwana. La tarabarabarabara. Ba! Ba! Nina agano na Bwana. Ba! Ya, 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 ya. Ya, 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 ya. Nina madhabahu yake. Nina agano naye. Nina urithi wake. Nina ahadi zake. Nina viapo vyake. Piga kelele, nina viapo vyake. Ya, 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 ya. Hujaelewa bado. Hujaelewa bado. Hujaelewa kwamba Bwana anafungua milango. Hujaelewa kwamba Bwana anakubariki. Fanya mchaka mchaka. Ah. Oh yes. Oh yes. Oh yes. Naichukua baraka. Nyosha mkono, naichukua baraka. Naichukua baraka. Na uchukua uzima. Na uchukua uzima. Naichukua baraka. Naichukua baraka. Roho ya kustawi naichukua. Kimbia, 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 kimbia. Upo ya narabashaya rabora.
Aitarabora ya masandaraba. Aitarabora ya basakataraba. Aitarabaya ndarabasora rarabaya. Razoto ya tararabakola. Otola ya manasaya platoya. Mshangilie Bwana. Mshangilie Bwana ya matosotoya. Piga kelele, nimeinuliwa juu. Piga kelele, nimeinuliwa juu. Hebu sema e nafsi yangu.
E nafsi yangu.
Sema e nafsi yangu.
E nafsi yangu.
Kwa habari ya mwaka 24.
Kwa habari ya mwaka 24.
2024.
2024.
Inaenda kuwa njema.
Inaenda kuwa njema.
Inaenda kuwa ya ajabu.
Inaenda kuwa ya ajabu.
Inaenda kuwa ya kushangaza.
Inaenda kuwa ya kushangaza.
Inaenda kupendeza.
Inaenda kupendeza.
Nina agano naye.
Nina agano naye.
Nina madhabahu yake.
Nina madhabahu yake.
Nina urithi wake.
Nina urithi wake.
Nina viapo vyake.
Nina viapo vyake.
Mshangilie Bwana kwa makofi.
Haya.
Mwambie jirani yako, boy, umebarikiwa.
Barikiwa.
Pokea mwaka na baraka.
Pokea mwaka baraka.
Pokea mwaka na baraka ya kuwa juu.
Pokea mwaka na baraka ya kuwa juu.
Wewe uko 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 juu.
Roho yako iko juu.
Roho yako iko juu.
Nafsi yako iko juu.
Nafsi yako iko juu.
Akili yako iko juu.
Akili yako iko juu.
Baraka zako ziko juu.
Zako ziko juu.
Ufahamu wako uko juu.
Ufahamu wako uko juu.
Uwezo wako uko juu.
Uwezo wako uko juu.
Hongera na Bwana akubariki.
Hongera na Bwana akubariki.
Na kila ulichotamka kimetokea.
Na kila ulichotamka kimetokea.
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 Shangilie Bwana. Shangilie Bwana.
Haya.
Nina agano na Bwana.
Agano na Bwana.
Nina madhabahu yake. Weka hiyo inaitwa nini? Sebene.
Sebene.
Nini inaitwa hiyo?
Sebene. Haya! Haya! Haya!
Yesu, Yesu,
Yesu, Yesu, Yesu, Yesu, Yesu, Yesu, Yesu,
Yesu,
Yesu. Jesus haya. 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 Haya.